Pata afueni baada ya serikali ya kaunti hiyo kutoa kima cha shilingi milioni 39 kwa ajili ya ujenzi wa madaraja mawili ili kuunganisha viunga vya Ndaraka na Juja.
Mũno no mheshimiwa ndarĩ arakinya, no nĩ njũĩ nĩ busy akoretwo.
Nĩ harĩka rũcoke haha rĩu.
Na hii daraja imekuwa na shida mingi sana kwa sababu wakati wa mvua, mvua ikikuwa mingi, maji inakuja inavuka hii bridge yetu. Hata tumeiona mara mingi kwa runinga. Wakaaji wa area hii wamekuwa wakilalamika kwa sababu wamepoteza watu wengi sana hapa. Lakini mahali tumefika sasa, hii bridge imeanzia. Tunaamini ya kwamba governor wetu ataweza kupeana pesa ambazo zimebaki kwa contractor wetu ili aweze kumalizia.
Wakati ambapo siasa zilikuwa zikianza, wanasiasa wamekuja wakituahidi kwamba watatutengenezea daraja, na wanakuja wanaleta matrakta zinaingia kwenye mashamba ya watu eti kwamba wanatengeneza daraja. Mbali mheshimiwa huyu alienenda mpaka kwa surveyor akapatiwa map ya eneo hili na akakuja na surveyor akatuonyesha mahali ambapo barabara iko, na hapo ndipo ambapo anatengeneza daraja.
Watu wengi wamekufa kwenye hii daraja. Hata pia mtoto wangu alikuwa amebebwa na maji hapa, lakini Mungu ni mzuri, alichukuliwa na watu ya baskeli ndio walikuwa wanabebana hapa.
Kutoka Kiambu twende Kitui ambapo wafanyikazi wa kaunti hiyo ya Kitui wamevuruga shughuli za mji baada ya kufanya maandamano kulalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao miezi mitatu sasa. Wafanyikazi hao kutoka kwa miungano mbalimbali ya wafanyikazi walifanya matembezi kutoka uwanja wa michezo wa Kitui hadi katika afisi za gavana Charity Ngilu.